Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu niwapashe, niwapakulie na kuwaelezea yale yote ambayo yametendeka. Gavana wa kaunti ya Kiambu, Kimani Wamatangi, ameweza kushambulia utawala wa Rais William Ruto baada ya kuweza kumwaibisha siku ya Jumatatu kwenye mazishi ya baba yake mzazi, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, Bwana Kimani Ichung'wah. Kimani Wamatangi, gavana wa kaunti ya Kiambu, aliweza kuonyeshwa dharau kwa kunyimwa nafasi kuzungumzia waombolezaji ambao walikuwa wamefika nyumbani kwake ama nyumbani kwao Kimani Ichung'wah kumfariji, kitu ambacho kilionyesha wazi kwamba serikali ilikuwa inamwadhibu Bwana Kimani Wamatangi. Imagine Kimani Wamatangi, yeye ndiye alikuwa host governor, yeye ndiye alikuwa anapaswa kuzungumza, amkaribishe naibu rais kama alikuwa pale, naibu rais, au asungumze amkaribishe Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi asungumze amkaribishe speaker, speaker asungumze amkaribishe naibu rais, naibu rais amkaribishe rais. Lakini Kimani Wamatangi, wabunge walizungumza, MCS wakazungumza, wabunge, alafu Moses Wetangula akazungumza, Bwana Mudavadi akazungumza, lakini one man Kimani Wamatangi akaonyeshwa dharau, hakupewa nafasi. Sasa kitendo kile kiliweza kumghadhabisha Bwana Kimani Wamatangi, na hii leo kwenye video ambayo ameweza kuiachilia amesema kwamba yeye ni mwanaume mwenye anajua kazi ambayo aliweza kupewa na wananchi, na hiyo kazi ndiyo ataifanya. Hawezi akalazimishwa kumpigia mwanaume fulani kampeni, ishara kwamba alipewa adhabu kwa kukosa kucampaign for two term, kwa kukosa kuwaelezea wananchi yale ambayo William Ruto anayafanya.
Eni, sasa mimi niliamua ile kitu mimi nataka ni kazi. Mumesikia nikipiga siasa mimi miaka hiyo mnilipa kazi ya governor. Si mumeona nimekaa tu kama mtu anajua kazi yake. Na nimesema hata hii 2025 na 26 sipigi siasa na hakuna mtu atanilazimisha kupiga siasa. Mimi nitakaa nikiwa najua mlinipatia kazi ya huduma. Ama namna gani jameni? Ikifika wakati wa siasa ni mwaka wa 2027 na saa hizo tutaongea kana tigwa ndoitu. Eni na tutiria kigu. Nĩ tũrĩa tũkoiga na nĩ twĩ kũrĩa tũgathiĩ na nĩ twĩ harĩa tũkaigĩrĩra na tũigagĩrĩra ya kũrĩa kana tigwa andũ aitũ. Eni o ũguo tu, si tuko pamoja sasa.
Vile vile, wapenzi watazamaji, kama uko na kumbukizi vizuri, kipindi ambacho Rais William Ruto aliweza kuwaalika viongozi wa kaunti ya Kiambu kuelekea jijini Nairobi, ikulu kuu ya State House, kipindi ambacho Kimani Ichung'wah aliweza kuwaongoza baadhi ya wabunge kusema kwamba kaunti ya Kiambu iweze kujitenga kutoka Mlima Kenya, Gavana Kimani Wamatangi hakuenda ikulu, hakuenda State House, hakuwaongoza viongozi wa Mlima Kenya aswa kutoka kaunti ya Kiambu kuelekea State House. So, sababu nyingine ambayo iliweza kumfanya William Ruto kuamuru wasimamizi wa programu kipindi cha mazishi ya baba yake mzazi Kimani Ichung'wah kutompea nafasi Kimani Wamatangi ilikuwa ni kwa sababu Kimani Wamatangi hakuitikia wito wake kuenda ikulu kuu ya Kenya, kuenda kuonyesha kwamba sasa wapo pamoja na Rais William Ruto, kwamba sasa yeye anaongoza viongozi kusema two term. So akapewa adhabu kwa kukosa kuelekea State House.
Akanyimwa nafasi ya kuzungumza kwa sababu ya kukosa kwenda State House. Sababu nyingine, kama mnakumbuka vizuri, kuna kipande cha ardhi ambacho kilikuwa kinatakikana kujengwa nyumba za bei nafuu, affordable houses, katika kaunti ya Kiambu. Kimani Wamatangi alikataa kabisa kupeana kipande cha ardhi cha wananchi kuelekea kwa serikali iweze kujenga nyumba za affordable houses. So William Ruto akasema kwamba sasa huu ni wakati mzuri, katika kaunti yako nitakuadhibu, nitakunyima nafasi ya kuzungumza. Kunyimwa ama hatua ile ya Kimani Wamatangi kunyimana kipande cha ardhi kiliweza kufanya Kimani Ichung'wah wakakosana na Kimani Wamatangi, hadi wa leo hawaelewani. So Kimani Wamatangi na yeye baada ya kuweza kudhalilishwa mbele ya waliomchagua yeye kama gavana, na yeye aliamua kulipisha kisasi. Aliamua lazima aweze kurevenge. Akamwambia Rais Ruto, Rais, hauwezi ukanilazimisha nikupigie kampeni. Eti kwamba nisipokupigia kampeni, nisipotaja jina lako, hauwezi ukasema niweze kupewa kipasa sauti. Heri kae. Kimani Wamatangi amesema kwamba huu ni wakati wa kuchapa kazi. Anapaswa aweze kuwafanyia wananchi kazi ile ambayo waliweza kumtuma na wala sio kupigia William Ruto kampeni mpaka 2027. Na huyo ndio kiongozi mzuri mwenye anajua kila ambacho wananchi waliweza kumpea. Na unajua Kimani Wamatangi kutoenda State House kulikuweko na sababu. Kwa sababu Kimani Wamatangi ni gavana ambaye ni si one term, ni gavana ambaye tunasema kwamba ni first, tunasema kwamba hii ni awamu yake ya kwanza, na yeye atataka aweze kuchaguliwa 2027 kuongoza kwa miula miwili. Na sasa hivi ground ya Mlima Kenya, tukianzia Kiambu tuelekee sehemu zingine, wanasema one term for President Ruto. So endapo Kimani Wamatangi angepatikana Ikulu kile kipindi ambacho Rais William Ruto aliweza kuitisha mkutano na viongozi wa Kiambu, wananchi wa Kiambu wangemuita msaliti. Na kama kuna kitu ambacho wana Mlima Kenya wanachukia ni usaliti. Ukionekana wewe ni saliti, biashara yako na viongozi ama na wananchi wa mlima imeisha. Mnaona jinsi ambavyo Gathoni Wamuchomba anajaribu kuwalilia wananchi waweze kumsamehe baada ya kujulikana kwamba anatumika na William Ruto kuspy Rigathi Gachagua kila ambacho anakipanga. So Kimani Wamatangi alijua fika kwamba akielekea State House, that is the end of him and politics. Akaamua kuokoa unga. The same as Murang'a governor. Mliona Murang'a governor akienda State House kweli? Hakuenda. Hakuenda. Ishara kwamba wamesoma ground. Na ndio sababu ambayo imeweza kufanya Kimani Wamatangi kumwambia Rais Ruto, unaona, hamuwezi mkanilazimisha niwapigie kampeni. Sasa hivi ni wakati wa kuwafanyia wananchi kazi. One term is real. Ladies and gentlemen. Je, Kimani Wamatangi ameweza kufanya vizuri kuwajibu viongozi wa serikali kwamba hawawezi wakamlazimisha kupigia serikali kampeni mahala ambapo wananchi wanaimba one term? Je, wewe ni one term ama wewe ni two term? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, kwa sababu nyinyi ndio mmeweza kufanya hichi kituo kimeweza kujengeka. Asanteni sana.